So wakipata faida na wewe utapata faida, lakini pia wakipata hasara you'll be one of losses, you get one of the losses. So wewe una suggest mtu afanye trading au aingie kwenye mambo ya hisa au afanye cryptocurrency? Wewe una suggest nini kwa mtazamo wako wewe?
Okay. Kwa mtazamo wangu mtu aanze kufanya trading kwanza kusudi apate mtaji wa kutosha. Maana
Sasa kwenye trading ushasema kwenye trading ni ngumu by nature. Trading ni ngumu by nature.
Sasa
Hisa umesema unaweka tu hela. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ningesuggest mtu aanze kwanza kuweka hela kwenye hisa. Akipata faida azilete kwenye trading.
Azilete kwenye trading.
Au kwa unaona mtu aanze kwanza kutrade.
Sawa, mimi kwa mimi trading naona ni rahisi kupata hela. Sema tu inategemea na watu. Kuna watu wana njia zao nyingine, sio tu kwenye trading. Unaweza tu ukaipata hela kwa njia nyingine, kwa mfano ukawekeza kwenye mashamba, kilimo, ukaipata, mradi tu uwe nayo ya kutosha.
Sababu hatuongelei mashamba au kilimo, tunaongelea trading.
Tuongea trading.
Trading ya. Yaani kwa mtazamo wako wewe au experience yako ya muda mfupi, unahisi trading ni ngumu au ni rahisi?